Jifunzeni kwangu,
Learn from me.
mimi ni mpole
I am gentle
na mnyenyekevu wa moyo.
and humble of heart.
Tunajifunza nini kwa Yesu?
What do we learn from Jesus?
Kikubwa tunajifunza kwa Yesu, amesema ni vitu viwili:
What we learn from Jesus, he said two things:
upole
gentleness and humbleness of a heart.
na unyenyekevu wa moyo. Sasa huo upole, tafsiri ya binadamu ni tofauti.
Now that gentleness is different from the interpretation of man.
Tafsiri ya binadamu anafikiri upole ni kunyamaza na kuwa mkimya.
They think being gentle is to be quiet,
Kunyamaza na kuwa hivi kula bila kuongea, ule sio upole, ule ni ukimya.
to stay without speaking. That is not gentleness, it's just being quiet.
Upole unaozungumzwa kwenye maandiko ni utulivu wa moyo,
Gentleness that is spoken in the scriptures is the relaxation of a heart.
Yes.
moyo usio na pressure, moyo usio panic, moyo unaopata usingizi wa kutosha vizuri, moyo unaopata usingizi bila disturbance yoyote maishani,
A heart which does not have pressure. A heart which does not panic. A heart that gets enough sleep. A heart that gets a
Amen.
moyo usiotembea na watu moyoni,
sleep without any disturbance. A heart which does not carry people in
Amen.
waliokuumiza, waliokukosea, achana nao, waliokuumiza, waliokufanyia, achana nao.
their heart. Those who hurt you, those who wronged you, leave them. Those who hurt you, those who did that,
Ponya moyo wako uwe salama.
Heal your heart for your heart to be safe.
Amen.
Hallelujah.
Imani hatembei na malalamiko, hatembei na manunguniko, hatembei na kumhukumu mtu.
A person with faith, he does not work with murmurings. He doesn't work with blames. Doesn't know work with any condemnation.
Hana mtu anayemhukumu, hana mtu anayemlalamikia, hana mtu anayemnungunikia.
He doesn't condemn anybody. He doesn't blame anybody. He doesn't murmur anybody.
Mwenye imani unanungunika nini?
A person with faith, why are you murmuring?
Kila kitu kinawezekana kwako.
Everything are possible to you is possible to you.
Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hata mtu apambane na wewe, wewe nyamaza.
Even when somebody fights against you, just keep quiet.
Imani ukiwa nayo, mwisho wa yote atajua wewe uko juu, yeye yuko chini.
When you have faith, at the end of all, they will know that you are at the top and they are
Amen.
Atajua wewe umefanikiwa, yeye amerudi chini.
down. They will know that you have prospered and they are down.
Una pressure nini?
Why are you having pressure?
Unaanza kutembea na kelele moyoni, walichokufanyia, walichokuumiza, unakosa usingizi.
Starting working with noises, what they've done to you, what they hurt you with. You lack a sleep.
Unatembea na kelele za madeni, unakosa usingizi.
You walk with noises of death. You lack a sleep.
Watu wengi wanakufa mapema kwa sababu ya kutokuponya mioyo yao.
Many people die early because of not healing their hearts. Rich man of God.